Wakili wa Moyo katika hatua yake ya tano. Leo tunasonga nayo kuanzia pale pale tulipoishia katika hatua yake ya nne, ambapo Sesi alikuwa anaagana na mama yake na kurudi chumbani kwake kwa ajili ya kulala, ambapo alipofika chumbani alizima taa na kujilaza kitandani, huku mawazo yake yote yakiwa kwa kijana Colin, huku akijiuliza ni zawadi gani anayotaka kumpa ambayo hakuweza kumpa siku ile mpaka asubiri siku ya pili yake. Alijikuta akiuona usiku ukienda taratibu sana, hamu yake kubwa ikiwa ni kukuche upesi ili akaione zawadi aliyokuwa ameahidiwa na kijana mtanashati Colin. Tusonge nayo, hii ni Wakili wa Moyo katika hatua yake ya tano. Basi bwana, kwa upande wa Sesi usiku ulikuwa ni mrefu kuliko kawaida na alitamani sana siku ya pili yake ifike haraka ili akaijue hiyo zawadi aliyoahidiwa na Colin. Alijikuta akijipindua pindua kitandani huku usingizi ukikosekana kabisa kwa upande wake. Na kutokana na hali hiyo basi alijikuta akichelewa kuamka, kitu kilichomfanya akose ndizi nzuri. Lakini kwa vile shida yake kubwa ilikuwa kufika kwa kina Colin akachukue zawadi aliyoahidiwa, ilibidi anunue ndizi nzuri kwa wenzake ambazo kwake hazikuwa na faida kwa vile angekwenda kuziuza kwa bei ile ile. Hakuchukua ndizi nyingi, alirudi hadi nyumbani baada ya kuoga na kujipamba na kuhakikisha amependeza. Alibeba ndizi zake na kuelekea kwa mama Colin huku akijiuliza, je, Colin anataka kumpa zawadi gani? Kama kawaida, alipofika kwenye mlango wa geti alibonyeza kengele, mlinzi alimfungulia na kuingia ndani. Sesi muuza ndizi unapendeza kuliko mfanyakazi wa ofisini. Mlinzi alimshangaa Sesi kila siku kupendeza na kuonesha uzuri wake. John, acha ushamba bwana. Nani alikwambia muuza ndizi anatakiwa kuwa mchafu? Pamoja na hayo, wewe umezidi. Kwa hiyo ulitakaje? Wala nakupongeza tu. Haya, asante. Ila mama ametoka sasa hivi, umechelewa kidogo tu. Na Colin? Sesi alishtuka. Ye yupo. Oh, afadhali. Sesi alisema akishusha pumzi ndefu, kitu kilichomshangaza sana mlinzi. Mbona umeshusha pumzi? John, mbona una maswali mengi kama polisi? Sesi alimjia juu mlinzi. Basi nisamee. Sesi alisogelea mlango wa kuingilia nyumba kubwa, aliweka beseni la ndizi chini na kuita kwa sauti, ndizi. Colin alitoka mlangoni akiwa amebeba mfuko mkubwa kidogo mkononi. Sesi alipomuona alijikuta ghafla akipoteza hali ya kujiamini na mapigo ya moyo kwenda mbio. Karibu mchumba, Colin alimkaribisha huku akitabasamu. Asante. Colin alisogea hadi kwenye beseni na kuchagua ndizi. Mbona leo ndizi kidogo? Chukua zote, nilichelewa kuamka. Oh, pole. Baada ya kuchukua ndizi aliingia nazo ndani huku akiacha mfuko wake pembeni ya Sesi. Sesi alimsindikiza kwa macho huku moyo wake ukiendelea kuteseka juu ya Colin. Aliutazama mfuko ulioonekana una vitu ndani yake. Alijiuliza ni wake au la, na kama ni wake kuna zawadi gani? Lakini hakujua kama ndio wake. Baada ya muda alitokeza tena Colin akiwa kwenye tabasamu. Mchumba, samahani nilisahau kukusifia, umependeza. Asante, Sesi alijibu huku akiwa ametawaliwa na aibu. Jana nilikuahidi nini vile? Colin alimuuliza Sesi. Zawadi. Bas, Colin alichukua mfuko na kumpatia Sesi. Sesi alipokea kwa kupiga magoti kwa heshima mpaka chini. Asante mchumba. Sesi aliingia kigugumizi kidogo. Ah, usijali. Sasa ni hivi, leo jioni nitakuwa na sherehe ndogo ya kuzaliwa kwangu. Wow, hongera mchumba. Asante. Naomba kila kilichomo ndani ya mfuko huu uvae leo kwenye sherehe yangu. Sawa mchumba? Sawa. Colin alimkabidhi Sesi kiasi cha shilingi 20,000. Sesi alishtuka kwa vile ilikuwa nyingi tofauti na malipo ya siku zote ya shilingi 5,000. Colin, mbona ni nyingi? Usiwe na wasiwasi, chukua zote. Asante. Kwa hiyo sherehe inaanza saa ngapi?
Saa 1 usiku. Ukikosa utaniudhi. Jamani, ni usiku, kodi gari. Basi nitakuja. Cecy aliondoka na kumwacha Colin akimsindikiza kwa macho. Wakati akitoka getini, Colin alikuwa ghorofani akimtazama. Aligundua Cecy ni binti mzuri kuliko Mage, lakini alikosa kigezo kutokana na hali ya maisha kuwa ya sayansi na teknolojia inayomtaka kila mtu kuwa na elimu ili kukabiliana na kasi yake, na bila hivyo lazima ikuache. Wakati Cecy anatoka, alipishana getini na Mage aliyekuwa kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser V8. Colin aliyekuwa ghorofani alishtuka kuona gari la kifahari likiingia nyumbani kwao. Hakuteremka chini haraka, alisubiri kumuona nani anaingia. Baada ya gari kusimama kwenye maegesho, alishtuka kumuona Mage akiteremka. Alijikuta akimsahau Cecy ghafla kutokana na jinsi Mage alivyokuwa amependeza kwa vazi la gauni fupi la rangi nyeusi na weupe lililopanda juu kidogo ya magoti. Alijikuta akijisemea mwenyewe moyoni, Mage ni msichana mrembo aisee. Aliteremka chini kwenda kumpokea. Mage alipomuona alimkimbilia na kuruka kwa furaha. Wow, my husband to be. Wow, my wife. Walishikana mikono na kuelekea ndani, kila mmoja akiwa na furaha tele moyoni. Wakiwa wanaelekea ndani, Mage alimwambia Colin, "Baby, naomba ujitayarishe tunamtoka kidogo." Wapi tena baby? Surprise. Haya. Walikwenda wote chumbani kwa Colin ili kuokoa muda. Colin aliingia bafuni kuoga ili watoke. Akiwa bafuni, Mage alimfuata. Vipi Mage? Colin alishtuka huku akigeuka nyuma. Nimekuja kukuosha mpenzi wangu, au kuna ubaya? Colin hakuwa na jinsi, alikubali kuoga na Mage, na baada ya kuoga waliondoka kuelekea mjini. Mage alimpeleka kwenye duka la nguo na kumtaka mpenzi wake achague nguo itakayompendeza kwenye sherehe yake ya kuzaliwa. Colin mpenzi, nataka uchague suti nzuri itakayokupendeza jioni ya leo, nami unichagulie nguo nzuri ambayo tukisimama wakati wa kulishana keki kila mtu moyo umchome. Suti nichagulie wewe, nguo yako nitakuchagulia mimi. Colin alijibu huku akitabasamu na kumfanya Mage auone vizuri uzuri wa mpenzi wake. Sawa. Kwa hivyo walikubaliana kuwa kila mmoja amchagulie mwenzake nguo nzuri. Turudi kwa upande wa Cecy ambaye baada ya kutoka kwa kina Colin hakuwa na biashara yoyote, kwa hiyo alirudi moja kwa moja hadi nyumbani kwao akiwa na shauku ya kuiona zawadi aliyopewa. Muda huo alijikuta akianza kuiamini ndoto yake kuwa Colin naye anampenda kama yeye bila ya kujali elimu yake. Kutokana na kuchanganywa na zawadi, alipofika kwao alisahau kumsalimia hata mama yake na aliingia moja kwa moja chumbani kwake na kutoa vilivyokuwemo kwenye mfuko na kuviweka kitandani. Alikuta gauni zuri la rangi ya zambarau lenye mchanganyiko mweusi kwa mbali, lakini alishtuka kukuta nguo za ndani mbili, moja nyekundu na nyingine nyeupe. Pamoja na hivyo pia kulikuwa na viatu vya kisigino kirefu kidogo chenye mikanda. Alivaa na kuzunguka chumbani kama misi aliyekuwa akitafuta pointi. Alifungua mkebe mdogo na kukuta mkufu mdogo wa fedha. Alivaa na kuchukua kioo na kujikuta akitabasamu huku akiwa na hamu ya kutoka nje ili walimwengu wamuone alivyopendeza. Kumbe na mimi mzuri namna hii. Kwa nini Mungu umeninyima elimu? Cecy alijikuta akianza kulia. Mama yake alikuwa amesimama mlangoni baada ya kupitwa na mwanaye bila kusemeshwa na kuacha kazi zake kumfuata ili kujua mwanaye amepatwa na kitu gani. Alipofika alimuona akitoa vitu kwenye mfuko na aliamua kutulia mpaka aone mwisho wake. Alishtuka kumuona akitoa nguo za gharama na kuvaa. Alijiuliza amezitoa wapi, lakini hakutaka kumuuliza haraka, alisubiri aone mwisho wake. Kauli ya mwanaye kujisifia ilimfanya atabasamu, lakini alipoanza kulia huku akimlaumu Mungu kukosa elimu, alimshtua. Cecy alishtuka na kugeuka bila ya kuitikia huku akifuta machozi. Alipomwona mama yake aliitikia. Abe mama, unalia nini mwanangu? Roho inaniuma kukosa elimu. Pia nipo njia panda kwa Colin. Kwanza hizo nguo umezitoa wapi? Mama yake alikaza sauti. Kanipa Colin ili mama alisema atanipa zawadi. Nilipofika kwao leo alinipa na ameniomba leo nihudhurie kwenye sherehe yake ya kuzaliwa. Saa ngapi? Saa 1 usiku. Utakwendaje usiku na utarudije? Amenipa hela ya gari. Haya. Mwisho wako na Colin tutauona. Mama, unavyonifikiria sivyo, Cecy alijitetea. Mama Cecy aliachana na mwanae na kurudi nje kuendelea na kazi zake na kumwacha Cecy akibadili nguo. Aliziweka vizuri nguo zake ambazo alitakiwa kuzivaa jioni ya siku ile. Twende tusonge pamoja na simulizi ya Wakili wa Moyo. Tunaendelea na wakati umefika sasa ambapo Cecy yupo bafuni anajisopsopu ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mtoko. Cecy alitumia zaidi ya nusu saa bafuni kuoga na saa zima kujipamba kuhakikisha ile inakuwa kete ya kumfanya Colin aamini yeye ni msichana mrembo. Kabla ya kutoka alimuita mama yake aongeze kumremba. Mwanangu inatosha. Mama, sitaki nionekane tofauti na nitakao wakuta. Si unajua lazima kutakuwa na wageni wengi. Mama yake alimtengeneza mwanae kwa kumpaka vizuri poda, lipstiki na wanja mwembamba na kumfanya Cecy kuwa kama malkia. Baada ya kujiamini amependeza, alitembea taratibu kuelekea barabarani na kukodi gari kuelekea kwa kina Colin. Huko kwa kina Colin, sherehe ilifanyika kwenye ua wa jengo la nyumba ya kina Colin kwa kupambwa vizuri ili kuwafanya wageni wafurahie mandhari ile. Wageni walifika kwa wakati, kila mmoja alionekana na maisha mazuri kutokana na magari ya kifahari kupaki kwenye maegesho. Asilimia kubwa ya wageni walikuwa wamefika na kukaa kwenye nafasi zao huku wakiendelea kutumbuizwa na muziki laini. Kutokana na foleni, Cecy alikuwa wa mwisho kuingia na ilikuwa zimebaki dakika chache sana kabla ya sherehe kuanza. Baada ya kuteremka kwenye teksi, alishika gauni lake kwa kulipandisha juu na kusogea mlangoni. Mlinzi alimfungulia bila kumfahamu kama ni Cecy muuza ndizi kwa jinsi alivyokuwa amependeza kupita kiasi. Aliingia kwa mwendo wa taratibu kuelekea kwenye kiti kilichokuwa wazi, na hapo kila mmoja aligeuka kumwangalia Cecy, msichana maskini mwenye elimu duni lakini mwenye urembo wa aina yake. Mama Colin aliyekuwa amekaa na Mama Mage alishtuka kumuona msichana mrembo lakini mgeni machoni mwake. Alimsindikiza kwa macho mpaka alipokwenda kukaa. Baada ya Cecy kukaa na kupatiwa kinywaji, zilipita dakika 5 sherehe ya kuzaliwa Colin ilianza kwa Colin kutokeza akiwa ameongozana na Mage. Yaani moyo ulimshtuka Cecy, lakini hakujua yule msichana aliyetoka naye ndani ni nani yake. Lakini hakutaka kuumiza moyo wake kwa kuamini kabisa huenda yule msichana ni mpambe aliyechaguliwa kwa ajili ya kumsindikiza. Alijikuta akiingia wivu kwa kujiuliza kwa nini hakuchagulia yeye ili awe mpambe wake. Lakini kwa upande mwingine aliamini huenda kutojua Kiingereza kulichangia kwa vile mambo mengine yanahitaji kuzungumza Kiingereza angemshinda. Wazo lile aliliafiki na kujiona ana deni la kwenda tuition kujifunza maneno mawili matatu ya Kiingereza ili aendane sawa na Colin. Kila alipomwangalia Colin alivyokuwa amependeza katika vazi la suti, moyo wake ulizidi kuteketea na kutamani siku ile ndio ingekuwa siku ya kuvishwa pete ya uchumba na kila mtu kujua yeye ni mchumba wa Colin. Wakati sherehe ikiendelea, Colin alishtuka kutomuona Cecy kwenye sherehe ile. Pamoja hakuwa mpenzi wake, lakini alitokea kupenda sana kumuona kutokana na jinsi alivyojiweka na kuwa tofauti na wasichana wengi wanaotoka familia duni.
Alijikuta akiwa na wasiwasi wa kutomuona kwenye sherehe yake wakati alimwalika. Aliondoka kwenye kiti chake na kumfuata mama yake kumuuliza kama amemwona Cecy. Vipi Colin? Mama yake aliinama kusikiliza. Eti hujamuona Cecy? Cecy yupi? Mkweo? Sikumwalika. Si unajua watu walikuja hapa ni wenye hadhi zao, kwa hiyo angekuwa tofauti na wengine. Mimi nilimwalika. Sasa Colin, yule msichana atavaa nini ili alingane na hadhi ya hii sherehe? Inawezekana kabisa John kamzuia getini kutokana na hadhi ya sherehe yako. Kama atakuwa amefanya hivyo atakuwa hakutenda haki, kwa vile mimi ndiye niliyemwalika. Colin na mama yake watafanikiwa kumuona Cecy ambaye hata John mlinzi wao ambaye ndiye huwa anamfungulia geti Cecy face to face ameshindwa kumtambua kutokana na jinsi alivyobadilika. Tukutane katika sehemu ya 6.